Bwana Aziz Ki Day, maandalizi yanaendelea vizuri. Siku ya leo ikiwa baki siku moja, mwananchi, hakikisha umepata tiketi yako ya kwenda uwanjani, lakini muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba aidha una funguo ama una kinjunga. Pembeni yangu nipo na kocha, mimi namuitaga Ambadiola. Amba nani?
Ambadiola.
Kwa sababu kila kitu ambacho Pep Guardiola anatamani kukifanya na kuona kama pia umekuwa ukikifanya. Guardiola ni inspiration kwako?
Number one.
Why?
Kwa jinsi anavyouona mchezo wenyewe wa mpira wa miguu, nafikiri anauona katika engo nyingi tofauti sana, na kitu ambacho mimi nampenda zaidi kwa sababu makocha wengi sana wazuri duniani, lakini anapenda kwa mafanikio yote aliyoyapata angeweza kusema inatosha, lakini kila siku anajaribu kuwa hatua moja mbele ya wenzake na kujaribu kuwapa matatizo mengine ya watu kuyasolve. Kwa hiyo kila msimu hataki kubaki vile vile, anatoa matatizo kwa watu, asolve tatizo na hilo. Msimu uliopita niliwapa tatizo hilo, mmejaribu kusolve, msimu huu nawapa tatizo lingine tena. Lakini tu overall jinsi anavyouona mchezo, yaani kuna muda unaweza ukasema ni mchezo huu ambao mimi naushabikia au ni mchezo gani? Mbona yeye anaona tofauti zaidi. Kwa hiyo ni amekuwa inspiration kwa sababu hivyo tu, jinsi anavyouona mchezo, aina ya football ambayo anafundisha. It's beautiful. Yaani hata ukiwa mpinzani unachukia tu hivi kwa sababu ni mpinzani wako, lakini kimoyomoyo unasema natamani sana na mimi timu yangu ingekuwa inafundishwa na kocha wa namna hii.
Aziz Ki amecheza Cyprus, alikulia katika academy ya Real Valladolid, akaenda kacheza ligi daraja la tatu, la nne Hispania. Ukimtazama ni mchezaji ambaye unamuona akicheza Ulaya, quality yake kwa ulivyomuona.
Kwa quality nafikiri kuna vitu ambavyo anavyo sasa hivi pengine kwa Tanzania hatujavisimulia sana, na inawezekana ikawa pengine ikawa kosa letu sisi wachambuzi, labda hatutaki kuwapa watu zaidi elimu. Inawezekana kuna sehemu ambayo wenyewe tu wanataka kuisikia tofauti na nyingine. Sio wote, baadhi ya Watanzania nafikiri pia asilimia zinaanza kupungua, awali zilikuwa nyingi sana. Tunapenda mchezaji anayecheza eneo kwa mfano la Aziz Ki awe ni mtu ambaye tunaita ni udambu udambu, kanzu, tobo, sijui nini, chenga. Lakini ukienda sasa hivi barani Ulaya, moja ya silaha kubwa sana kwa wachezaji wanaocheza eneo lake lile, na yeye analo, lakini hatuli amplify vile, hatulisemi kivile, ni ball striking, uwezo wa kupiga kweli mpira. Sasa hizi viungo wengi sana barani Ulaya ambao tulisema ni mateknisha wameongeza silaha ya kupiga sana mpira kwa nguvu. Kwa mashabiki wa Arsenal ninafikiri wanaweza wakawa mashuhuda wazuri. Odegaard wakati watu wa Arsenal hakuwa kama sasa hivi jinsi anavyoupiga ule mpira. De Bruyne sijui Bruno Madison, yani wachezaji wengi wanaocheza lile eneo, uwezo wa kuutandika mpira vizuri sana, kwa sababu ipo siku kwa mchezaji kama Azizi ambaye anacheza Yanga, naamini katika msimu mzima, katika mechi anazozicheza especially hapa nyumbani, inawezekana 90% anakabiliana na timu zinazokaa nyuma, kwa sababu Yanga wana dominate mchezo. Kwa hiyo kukutana na watu wanaopaki basi, hakuna space ya kupiga pasi, hakuna space labda kudribble kuondoka. Kwa kama una uwezo wa kutandika mpira vizuri, ndio yale tunaosema kipa kafanya makusudi, mabeki wa kukaba, lakini ule uwezo wa kutandika mpira vizuri. Nafikiri tuwe kuongea kuhusu pengine umri kwa sasa hivi, pengine barani Ulaya, speed ya mchezo na inabidi improve sana. Nafikiri hata yeye mwenyewe Azizi sasa hivi ukimuuliza aweza kukwambia na nilikuwepo kule kwenye hiyo academy ya Real Valladolid, na yeye anaweza akakwambia ukweli kabisa kwamba bro, mimi nishakuwepo Ulaya, kwa jinsi Ulaya ninavyopaona na sasa hivi niache nimalizie mpira wangu barani Afrika, kwa sababu Ulaya, nakumbuka hata mbwana aliwahi kusema nilitamani niende Ulaya pengine nikiwa mdogo zaidi kuliko nilivyoenda na umri huu, kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kukecha, speed ya mchezo kule, matumizi ya nguvu, sijui kule uwezo ukapewa pengine sekunde 5, 6, 7 kwenye mpira kama tunavyofanya barani Afrika. Huku unaweza ukaringa na mpira ukakaa nao, yani hakuna mtu anayefika yoyote. Kwa nafikiri kwa level hii ya barani Afrika, nafikiri namwangalia Aziz wa msimu uliopita, msimu huu naona wachezaji wawili tofauti. Nafikiri msimu uliopita pengine fitness level ilikuwa juu. Kuna kipindi nilikuwa namuona anacheza ana bandage kwenye goti. Lakini sasa hizi namuona hata ukiangalia mwili tu, unamwangalia mwili wa msimu uliopita sasa hivi unaona msimu kama amepungua kidogo. Kwa unamuona mtu ambaye ni kama vile yuko kwenye mission kwamba sawa pengine asikii Kiswahili, lakini kuna wenzake ambao wanamwambia bwana, watu kama vile yani wanazungumza. Kwa hiyo akawaambia okay, let me show them mimi naweza nikafanya kitu gani. Kwa sasa hizi unamuona yuko fit, unamuona jinsi anavyocheza. Mimi naamini is a very good player.
Najaribu kufikiria jambo moja. Ukimtazama Azizi the way anavyocheza, unafikiri ana utofauti na wachezaji wa Kitanzania? Na kama anao tofauti za Kitanzania, unafikiri ni kwa sababu ya talent au makuzi ambayo amelelewa barani Ulaya?
Unajua Priva, mchezo wa mpira wa miguu, awali uliniuliza kwa nini Pep. Nikamwambia nampenda Pep kwa sababu pia mimi na Pep tuna mtu ambaye tumemwangalia. Of course ni marehemu, Mungu ailaze.
Johan.
No, Johan Cruyff. Johan Cruyff aliwahi kusema mchezo wa mpira wa miguu unachezwa hapa kichwani. Miguu ni vifaa tu ambavyo vinakusaidia. Decision making, yani maamuzi, kufanya maamuzi sahihi ndio kitu ambacho unamtofautisha okay footballer na top class footballer. Utofauti wao ni decision making. Vingine vyote hivyo tunaweza tukaanza tu ku debate hapa kwa sababu kila mtu ana ladha yake anayoipenda, lakini kufanya maamuzi katika wakati sahihi na maamuzi sahihi ndio yanamtofautisha. Watanzania, achana na ligi, nenda mtaani tu, utakutana mtoto anaochezea mpira afu utasema huyu mtoto ametokea Copacabana Brazil au jinsi anavyochezea ule mpira, skills. Nenda hata kwenye hizi mechi zetu za ndondo, kuna vijana wana skills za hali ya juu mno, lakini katika muda ambao tunasema fanya maamuzi kwa faida ya timu, maamuzi sahihi katika wakati sahihi ndio inatenganisha mchezaji ambaye ni mzuri na mchezaji ambaye wa daraja la juu zaidi. Kwa hiyo nafikiri utofauti ni kwa sababu Aziz amepata faida hiyo ya kulelewa barani Ulaya, na kule unafundishwa sana jinsi gani ya kufikiria mchezo. Time and space ndio kila kitu kwenye football. Muda na nafasi. Jua muda gani wa kuinterpret, kutafsiri hii ni nafasi, na jua huu ni muda. Kuna muda unaweza ukasema yule jamaa mbona kila akipokea mpira anakuwa peke yake, akabwi. Ni uwezo wake wa kutafsiri time na space. Bwana, hapa nilipo nitaipata hii ni space na time nitaipata. Na mpira ukija ni maamuzi sahihi kwenye wakati sahihi. Muda gani wa kuharakisha kupiga pasi ya mbele, muda gani wa kupiga pasi ya ziada ili tuendelee kukaa na mpira. Kwa hiyo inawezekana Aziz pengine adribble sana, inawezekana labda hataki kupiga chenga sana, lakini decision making ni top. Muda gani wa kupiga sideway, muda gani wa kupiga through balls, na hata pasi anazozipiga unaona kabisa huyu tu yani amefundishwa mpira katika level ya hali ya juu sana. Nafikiri kwa wachezaji wetu sisi wa Tanzania ndio maana mara nyingi huwa nakaaga nasema huwa tunawalaumu bure tu, lakini ipo siku atakuja kutuuliza maswali magumu, tutashindwa kukosa, tutakosa majibu Priva. Watakuja kutuuliza hivi, nyie wapi mmewahi kutufundisha sisi mpira? Mpira kabisa mmetufundisha wapi? Mmewahi kutufundisha? Leo hii tunampigia kelele kwa mfano mtu kama Mbwana. Siku atakuja hapa atastaafu mpira afu atuambie hivi, nyie lini mimi mmewahi kunifundisha mpira? Lini mmeniweka sehemu mkanifundisha mpira? Hawa vijana wote wanaojitahidi. Kwao wanatumia ile natural ability kutoka kwa Mwenyezi Mungu tu. Hivi ndio ambavyo amepewa hiki kipawa. And then tunakutana na baadhi ya wenzetu ambao wamepewa vipaji hivyo hivyo and then wamepata mazingira ya kufundishwa mpira unavyotakiwa kabisa, kiufundi, kimbinu, mwili unatengenezwa vipi, unatakiwa uwe vipi kama mchezaji. Vyote hivyo wanafundishwa tangu watoto, na ndio maana kuna vitu vinafanyika uwanjani unasema wow, yule mchezaji amefanya kitu cha amefundishwa. Kuna vitu yes amepewa na Mungu, lakini vingine amefundishwa tangu mdogo. Kwa hiyo mimi naona tofauti ukiacha vipaji ni makuzi, na hayo makuzi mafundisho aliyopata wakati wanakuwa.
Natamani kujua kutoka kwako sifa kuu tatu ambazo unahisi zinamtofautisha Aziz Mchezaji wa kawaida, na mchezaji wa kawaida akitaka kuwa kijana wa hapa Kitanzania akitaka kufika angalau hiyo level, of course umezungumzia Europe, kuna makuzi unayopata, lakini mimi kuna vitu ambavyo pia naamini kwamba unaweza kujifunza kwa kuobserve. Sio lazima uparticipate. Unaweza ukaobserve kwamba kwa nini Azizi amefanya vile. Natamani kujua sifa tatu ambazo zinamtofautisha Azizi na hawa ambao umesema okay players, mchezaji wa daraja la kati.
Kuzipata sifa tatu ni nyingi Priva. Mimi nafikiri hiyo sifa moja watu kuja kuipata ni kazi.
Okay.
It's a decision making. Yaani kufanya maamuzi katika, kwa sababu nafasi anayocheza Azizi kwa namba 10, right? Wapo vijana ambao Tanzania tuna wanatamani kucheza ile position. Ni position ambayo Priva kwanza ni lazima mnaenda kushambulia. Kwa maana yake mko kwenye nusu ya timu pinzani. Mkienda kwenye nusu ya timu pinzani, nawachukulia Yanga, nyuma atabaki pengine Dickson na Baka, pengine na Walidi tu Aucho. Yao kasogea, Lomalisa kasogea. Kwa tayari wale wako nusu ya timu pinzani. Kwa ukichukua wale watatu wa Yanga jumlisha na kipa ni watu wanne. Kwa almost wachezaji 7 wa Yanga wako juu. Timu pinzani mathalan imeamua kupaki basi, pengine mbele atabaki mchezaji mmoja. Katika mchezaji mmoja katika wachezaji 11 ubaki kuna wachezaji 10 wamebaki kwenye zoni yao. Jumlisha na 7 wa Yanga, wachezaji 17 katika mita 50 za mwisho. Mchukue kocha yote mwambie akupangie training session kwenye mita 50 afu kuna wachezaji 17. Space na muda hupati. Hupati. Kwa lazima uwe unafikiria haraka mno. Kwa hiyo sifa ambayo nakutajia ndio hiyo ambayo pengine kama unaweza ukakaa naye unamuuliza how do you think? Yaani ukiwa uwanjani unafikiria vipi? How do you get space? And space wewe unaipataje? Na muda unaupataje wa kufanya hayo maamuzi? Kwa anaweza akakwambia, kwa sababu kinachotokea ni ubongo wa binadamu. Ukiufundisha kitu fulani au ukiwa unafanya kitu fulani. Kwa mfano mtoto tu, mchukue mtoto mpeleke kwenye jiko, ashike hivi paka ungua. Afu mpeleke tena karibu na jiko, ashiki.
Asha sense.
Anajua. Kwa hiyo hata ubongo ukifanya kitu fulani repetitive, ukafanya tena tena, automatically tu kwenye subconscious tayari umesha claim kwamba nikiwa sehemu fulani, nikitaka kitu fulani natakiwa niwe sehemu fulani, na ili niwe sehemu fulani natakiwa nifanye vipi. Kwa kama Azizi ameshazoea kwamba tukiwa tunaenda kushambulia kuna watu kama 17 nyuma, nimeshazoea ili nipate space natakiwa niwe sehemu gani ya kiungo mlinzi wa timu pinzani, natakiwa nifanye nini ili niipate hiyo space. Kwa ni lazima unamuelezea bwana, ili upate space sio rahisi, unacheza kwenye namba 10. Tofautisha na mtu kama labda Jizimo au anayecheza pembeni ya uwanja, kwa sababu kwenye chaki tu kule anajimegea sehemu. Azizi yuko central, kuna walinzi wa timu pinzani, viungo wa timu pinzani na wachezaji wenzake pale central. Kwa space na time ni ndogo mno, kwa unatakiwa quick thinking, minimum touches, sio la one touch two touch bang, one touch two touch muondoka. Huwezi kufanya hivyo kama hujui kuipata space na hujui pia ku appreciate time unayoipata. Kwa kitu pekee ambacho cha kujifunza, kwa sababu vitu vingine vijana wetu wanavyo. Sisi tumewahi kuwa na watu wanajua kupiga mashuti. Wapo kibao, Tanga aliwahi kupita Abdi Kasim. Piga sana mawe. Yaani vijana wanaopiga mawe wapo. Wanaojua kucontrol mpira wapo. Wanaojua kupiga chenga wapo. Issue tu decision making. Na decision making muda mwingine sio lazima uwe coached. Ukiwa katika hayo mazingira unafanya kitu mara kwa mara kwa ufasaha, manake inabaki kwenye ubongo. Ta ta ta. Ah, okay, kumbe nikiwaga eneo hili natakiwa nifanye hivi, nikiwaga eneo hili lazima nifanye hivi, na ili nifanye hivi natakiwa kufanya kitu gani? Kwa hiyo tusiwe na aibu. Muda mwingine tunakuwa na zile ego. Ah, huyu kama mimi tu niende kumwambia anifundishe nini bana, mimi najua. Tusiwe na aibu ya kusema inawezekana Azizi kuna kitu pia kwangu anataka kujifunza. Hebu mimi niende nimuulize. Bro, hivi unavyocheza ile eneo, nenda tu, unaweza ukamfuata hata kocha tu, hata Gamondi. Naomba hiyo coaching board yako. Hiyo coaching board. Nenda kaa na Azizi katika muda wenu wa mapumziko tu. Chukua ile iweke tu hivyo bwana, wachezaji 10 wa timu pinzani wa huko, sisi 7, hivi ndio tunavyokuaga mara nyingi, hata kocha akitufundisha. Wewe unavyokuwa ile eneo, kwa nini kila pasi ikitoka kwa Aucho, kwa Yao, kwa nani, hapo unakuwa free mno na unapata muda wa kupiga pasi. Huo unafanyaje? Yaani nini ambacho huwa kinaendelea kwenye kichwa chako kabla na baada ya kupokea pasi? Kabla ya kupokea nini unachokifanya?
Unaangalia vitu gani vinavyotokea? Unamwangalia namba 6 wa timu pinzani amekaa wapi? Unamwangalia namba 8 wao amekaa wapi? Safu yao ya ulinzi unaiangalia iko wapi? Iko deeper sana chini ama iko juu? Kwa kama hapa space hamna, wewe huo unafanya nini? Unaenda kushoto na kulia kwa namba 6 ama unakuja deeper huku kwa Aziz au nini unafanya? Na ukishapokea picha yako imeshatengenezeka muda gani? Sababu akishapokea mpira maanake picha kwake tayari ipo kwamba mimi nikipokea nini natakiwa kufanya. Ile picha umeitengeneza muda gani? Kwamba ukishapokea mpira ni wewe ndio kufanya. Kwa sababu anakifanya mara kwa mara vinakuwa natural. Atakwambia tu. Atakwambia ukiwa eneo hili unatakiwa cha kwanza ufanye A hiki, cha pili hiki, cha tatu hiki. Ukipokea mpira hamna tena kufikiria kwa sababu picha kwako tayari imeshatengenezeka. Unayo picha nzima, safu yao ya ulinzi, mabeki wakati wako wapi, mafullback wako wapi, kiungo wao wa ulinzi uko wapi. Sio tu picha ya timu pinzani, ni lazima ujue picha kwamba Jezi Morocco yuko wapi, Musonda yuko wapi, Mzize yuko wapi, nani ambaye anatakiwa nimpigie pasi katika huu muda. Kwa hiyo picha nzima lazima uwe nayo. Unaidevelop vipi? Atakusimulia kwa sababu ile ndo kazi yake, kila siku anaifanya. Kwa hiyo sio tu vitu vitatu, it's one thing ambayo ni huge, kubwa. Ukiongelea tu decision making mtu anasema lakini ni ina impact mchezo 99%, asilimia 99 inakuwa inaathiriwa na uwezo wako wa kufikiria kwenye time na space.
Tunakwenda kwenye mechi dhidi ya Al Merreikh. Tuna muda mrefu tujaingia group stage. Kuna mtu aliniambia hatupaswi kuwa na excuse.
Yeah.
Itakuwa tumewakosea heshima Al Merreikh.
Well, inategemea alikuwa anasema utakiwi kuwa na excuse kwenye engo gani, lakini
Kwa nini yani hatupaswi kuambia wanayanga tena hatujafuzu kwa sababu moja mbili tatu?
No. Sasa nafikiri pengine anachomaanisha kuhusu excuse ni kwa sababu aina ya timu ambayo Yanga wanayo na ile njaa ya kutaka kufanya vizuri, na wanaona kwamba ile njaa ipo tu kwenye benchi la ufundi, ile njaa iko kuanzia kwa viongozi. Hakuna taasisi yoyote ambayo inaenda kufanya vizuri kama tu ni kundi fulani tu la watu wenye nia. Inatakiwa from the top to the bottom. Viongozi wenyewe umeona dhamira yao jinsi ilivyo, wanavyotaka hivi, benchi la ufundi, wachezaji, mpaka na mashabiki. Mashabiki siku zote wanadai, bro. We unajua shabiki yeye, mimi nimewahi kuambia watu kosa kubwa tunaolifanya waandishi na wachambuzi sijui nani kila kitu, kuwasukumizia sana mzigo mashabiki kwa kusema wanalalamika. Lakini ngoja mimi niwaambie watu ukweli, katika timu yoyote duniani anayebaki pale kwenye ile timu mpaka Mwenyezi Mungu aamue kuchukua uhai ni mshabiki tu. Ndio maana leo hii unaweza kumkuta mshabiki wa Yanga ana umri wa miaka 80. Lakini huwezi kukuta kiongozi wa Yanga mwenye umri wa miaka 80. Yuko pale kwa hiyo miaka yote. Mtu anaweza kainunua klabu akaiuza. CEO atakuja ataondoka. Rais atakuja ataondoka. Mwenyekiti atakuja ataondoka. Kocha atakuja ataondoka. Mchezaji atakuja ataondoka. Anayebaki milele pale mpaka Mungu achukue wake ni mshabiki tu. Kwa mtu ambaye anaumia namba 1 inawezekana akawa mshabiki, kwa sababu hawezi kuhama timu, yupo hapo hapo. Yupo katika kipindi ambacho Yanga walikuwa wanasafa, yupo kwenye kipindi ambacho Yanga wanapata raha. Kwa hiyo yani yeye akili yake akisema bwana hataki excuse, moja utakiwi kumkatalia, lakini unamuelimisha kwamba bwana nimeelewa hutaki excuse, lakini tunapoenda ni game of football, wanaume 11 dhidi ya wanaume 11. Kama sisi tuliwafunga 2 bila ugenini, maana nao wanaweza wakatufunga hapa nyumbani. Tunachotakiwa ni kila mtu kufanya kazi yake kwa uweledi, kwamba wachezaji wanaokuwa uwanjani wanajua kwamba El Merreikh wanadai magoli mawili, wanajua kabisa. Yaani kama sasa hivi kocha wa El Merreikh kashaitengeneza picha yake kwamba sisi tunahitaji magoli mawili, maana tutakuwa watumwa uwanjani. Yaani inawezekana sasa hivi hata kocha wa El Merreikh akawa ball boy, mpira ukitoka na yeye anarudisha. Wana njaa ya magoli mawili. Kwa wewe kama mchezaji wa Yanga, hebu vaa viatu vya mchezaji wa El Merreikh mechi ikianza, maana unataka kufunga. Kwa mtu anataka kufunga, wewe unakabiliana naye vipi? Gamondi anayo majibu, bwana hawa wanataka kufunga, kwa hiyo inatakiwa tucheze aina fulani. Haimaanishi kwamba hawawezi kufungwa, lakini pia haimaanishi kwamba Yanga njoo saka punch bang goli moja.
Yanakuwa tayari matatu, mlima ndio unazidi kuwa badala ya Kilimanjaro unakuwa Everest sasa. Sasa mlima unazidi kuwa mrefu. Kwa hiyo mashabiki yani ni hatari sana kuingia na matokeo uwanjani kwa sababu moyo utauma vibaya mno. Mimi naelewa yani matokeo jinsi yanavyokuwa. Ila wenyewe mimi najua engo yao ya excuse, naijua kwamba ni wanataka timu ifike hatua ya makundi. Chochote na hatua ya makundi, ndugu yangu, mna maswali ya kujibu. Licha ya kwamba ni itakuwa nje ya mikono yako, yani kiuhalisia kabisa wewe uchezi uwanjani. Kazi yenu viongozi yani imeshafanyika huko. Wanaofanya tena unaweza ukamlaumu mpaka kocha, lakini ukikuwa hata kocha atakwambia mimi nikamshikisha Musonda kufunga, nimemsaidia timu kufika mbele, chance imepatikana, kazi yake kufanya nini? Kuweka mpira wavuni. Mimi nimemwambia Dickson Job apige pasi fupi kwenda kwa Diarra, nimemfundisha hivyo. Ni yeye. Kwa hiyo inachobaki hapa ni wachezaji kufanya maamuzi. Kuna muda unashangaa umekaa beki, kaja mtu kakutandika chenga ya kwanza, kaja mwenzako katandikwa chenga, kaja golikipa kainuliwa. Sasa ufungaje vile? Unadhania Dickson kapenda kupiga chenga? Unadhania Baka kapenda kupiga chenga? Kuna muda goli linafungwa unasema fair play. Tumefungwa top class goal. Ni kama goli la pili ambalo lilifungwa na Yanga. Pasi imekuja imefika kwa Aziz Ki, Kisigino kamalizia goli kama lile. Hata ukiwa mshabiki wa Al Merrikh unasema tumefungwa, lakini lile goli. Yani lile goli. Sasa kama mshabiki kukubali inakuwa ngumu. Na ndio maana mimi nawaasa watu, usichukue maoni ya mshabiki baada ya mechi wakati timu imefungwa. Pale ataongea kila kitu. Mchukue baada ya siku mbili, alafu mweke pale mwenzako, atakwambia mwanangu ile hatuzuii, ile kamba kweli ile hatuzuii. Kwa hiyo that's football, ndio maana tunaupenda, tunaumia, tunafurahi, ila nawaelewa mashabiki.